Uke una ubano wake wa asili, na to be honest, mwanamke kila anapokuwa anapopata change from one stage to another, for example anapoanza kuzaa, bila shaka kutakuwa kuna mabadiliko katika sehemu zake za uke. Ndio kitu kinachopelekea watu kuanza kufikiri kufanya vitu tofauti ili kurudisha ule mvuto wa asili. Lakini mvuto wa asili haurudi kwa kuweka kemikali au kuweka vitu. Unapotia vitu tofauti, uke unakuwa mkavu, na ndio maana utahisi kama kubana, kumbe ni ule ukavu unakuwa ule chini kunafanyaje, kuna bana. Hiyo inaweza kupelekea hata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kuna kweli kwamba unapotia tia vitu kuna uwezekano wa kupata saratani za kizazi, hata kwenye uke pia, sababu kuna saratani ya uke, lakini kuna saratani ya kizazi. Badala tu ya kuvamia tu moja kwa moja kwenye mitandao tu au rafiki tu kakushauri kitu bila kuwa na taaluma, basi tafuta mtu ambaye anajua ili akushauri vile inavyotakikana, ili upate kufanya kitu sahihi kwa ajili ya kuyakinga maisha yako ya sasa hivi na ya baadaye. Huo ndio ushauri wangu kwa wanawake.